Unaweza kuonyesha na wanaopita huko.
Ah, sasa.
Hiki ni kitabu cha Hekima za Solomoni sura ya 5 kuanzia 1. Kwa hiyo huko mwanzo tumeona baada ya wana wa Israeli kumkataa Mungu, sababu Mungu aliwapa wana wa Israeli sheria ambazo hizo sheria ndio ziliwafanya wana wa Israeli wawe tofauti na Mwafrika, wawe tofauti na mzungu, wawe tofauti na watu wa Misri. Kilichowatofautisha ni sheria. Kwa hiyo Mungu akawaletea uovu ambao tumesoma kwenye Danieli 9. Na huo moja kati ya uovu ni wao kwenda utumwani wakiwa wamefungwa minyororo. Na nikaendelea kukuambia utumwa uliotokea kwetu, watu kufungwa minyororo haukutokea kwa bahati mbaya. Kwa hiyo Hekima za Solomoni au Mfalme Suleimani ambaye alikuwa ni Yesu katika uongofu. Kwa hiyo anakuonyesha kwamba wana wa Israeli huko waliko, Mungu atawainua na watasimama mbele za uso wa aliyewanyanyasa, ikimaanisha haya mataifa mengine, kwa sababu wana wa Israeli wamesambazwa kwenye mataifa yote hapa duniani. Kwa hiyo huko waliko watasimama kwa ujasiri mkubwa kuonyesha haki yao mbele ya muumba wao na mbele ya watu wote, na wokovu wao utakapokuja, Biblia inakwambia watu wote watashangaa. Kwa hiyo hii ni Hekima za Solomoni 5 kuanzia mstari wa kwanza. Siku hiyo mtu mwema atasimama kwa ujasiri mwingi mbele ya hao waliokuwa wanamtesa. Kwa hiyo hii inaongelea wana wa Israeli. Wana wa Israeli huko waliko katika mataifa yote wanateseka, kwa sababu ukiwa utumwani unateseka. Wana wa Israeli walitakiwa waishi kama wafalme hapa duniani, lakini sasa hivi wako utumwani. Na hapa duniani utumwa bado upo, utumwa haujafutwa. Ndio maana watu walioibiwa kutoka Afrika mpaka leo hawajarudishwa. Imekuwa miaka 400 sasa. Walioibiwa kutoka Afrika wakapelekwa Uarabuni hawajarudishwa. Walioibiwa kutoka Afrika wakapelekwa Ulaya hawajarudishwa. Walioibiwa kutoka Afrika wakapelekwa Marekani hawajarudishwa. Kwa hiyo utumwa bado unaendelea, lakini katika sura nyingine. Lakini Biblia inakwambia, au Mfalme Suleiman anakwambia, siku hiyo mtu mwema atasimama kwa ujasiri mwingi mbele yao hao waliokuwa wanamtesa, na wale ambao walipuuza kazi zake, watakapomuona watatetemeka kwa hofu kubwa. Kwa hiyo hii inaenda tena kwenye kitabu cha Baruku. Biblia inakwambia kwamba wana wa Israeli waliko huko walikotawanywa, watakumbuka na kuja kwenye tamaduni zao. Moja kati ya tamaduni ya wana wa Israeli ni kuifuata Biblia au maandiko yanavyosema na kuishi kwa kulingana na maandiko. Moja kati ya maandiko yanavyosema ni kwamba mwanamke haruhusiwi kuvaa nguo za mwanaume. Kwa hiyo nitasoma vitu ambavyo wana wa Israeli walikuwa wanafanya ambavyo makanisani wamewaambia vimepitwa na wakati. Kitu ambacho kinaishi uwezo ukakifika na kusema kimekufa. Na sheria nazo pia zinaishi. Hauwezi ukazizika sheria kwa sababu tu unataka zife. Kwa hiyo wanaowaambia sheria zimepitwa na wakati, hata Yesu mwenyewe aliwaambia la hasha, sikuja kuipinga au kutengua Torati, bali nalikuja kutimiliza. Unajua, tunapokuwa tunaongea na watu hasa Wakristo, wanakimbilia kusema oh, sheria zimepitwa na wakati.
Yesu alisema sheria zimepitwa na wakati. Hakuna sehemu Yesu alisema sheria zimepitwa na wakati. Yesu alisema amekuja kutimiliza sheria, na anakwambia hakuna hata yodi moja. Maana ya yodi, yodi ni kubwa, yani yodi ni ndogo kuliko hata nukta ya peni. Kwa hiyo tunaposema kutimiliza tunamaanisha nini? Kwa mfano mimi naposema natimiliza kazi ya baba yangu, itamaanisha namalizia. Kwa hiyo yeye, amina. Kwa hiyo yeye aliposema amekuja kutimiliza, anamaanisha kwamba alikuja kumalizia Torati ilipoishia na manabii. Kwa hiyo tukasome kitu kimoja kwenye Torati tuone kwamba imepitwa na wakati. Wanawake wasivae nguo za wanaume, wanaume wasivae nguo za wanawake. Anayefanya hivyo ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Kwa hiyo wewe hata uje sasa hivi tupo kwenye, sisi ni watu wa kisasa. Wanawake wana kazi nyingi za kufanya, kwa hiyo wanatakiwa wavae suruali. Wewe binuka, yumba, cheza, tembelea kichwa, fanya chochote. Lakini Biblia inakwambia mwanamke hatakiwi kuvaa nguo za wanaume. Kwa nini? Kwa sababu wewe unapovaa nguo iliyobana ukapita hapa, sisi unatuletea makwazo. Na Biblia inasema ole wake ayaletaye makwazo. Kwa hiyo wewe unaposema, hata tukisema kwamba sheria zimepita na wakati, tukasema haya, vaa suruali, bado dhambi ya makwazo itakukamata. Kwa hiyo wana wa Israeli waliposambazwa kwenye haya mataifa yote, ukweli hapa duniani umepotea. Biblia inapokuambia mwanamke asivae nguo za mwanaume na mwanaume asivae nguo za mwanamke, alafu unakuja unakata kipande unasema mwanamke anaweza kuvaa nguo za mwanaume, kwa nini mwanaume asivae nguo za mwanamke? Ukweli huwa unaenda kote kote, kama hesabu ya kujumulisha. 2 kujumulisha 2 4. Ile 4 ukigawanya kwa 2 inakupa 2. Hivyo ndivyo hesabu zinavyoenda. Kwa hiyo mwanamke, tunapoongelea mavazi, ni sawa na mwanamke, mavazi kwa mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo unapowatoa wanawake kwa wewe kundi lao, hiyo hesabu au hiyo equation inakuwa bado haijabalance. Kwa hiyo mnaposema kwamba au kanisani wanapowaambia tena, wengine wanawaambia kulingana na tamaduni sijui. Kwa hiyo tuseme kwamba sheria zimepitwa na wakati. Na sheria mojawapo kwenye Kumbukumbu la Torati 22:5 ambayo inasema mwanamke asivae mavazi ya mwanaume. Tuseme sheria za kwenye Torati zimepitwa na wakati. Haya, vaa nguo. Unapovaa nguo inayokubana matako, unapita hapo unatupa makwazo. Sisi tunapokutamani, hiyo ni dhambi ya kutuletea sisi makwazo. Kwa hiyo hata kama tukisema sheria zimepitwa na wakati, bado dhambi ya makwazo inakukamata. Kwa hiyo kinachofundishwa kanisani ni uozo na ujinga. Hauwezi ukasema sheria imepitwa na wakati, wakati ukienda hata kwenye bafu au kwenye choo cha stendi lazima ugonge. Hiyo ni sheria. Sheria inatufanya tuishi kwa utaratibu, ndio maana kuna sheria. Sheria ikipitwa na wakati, watu wanageuka kuwa wanyama, ndio maana una katiba. Kwa hiyo mtu anapokuambia sheria imepitwa na wakati kanisani, hilo ni lijinga, hata kama awe ni mchungaji mkubwa kiasi gani. Ushaona? Kwa mfano kama shuleni anapokuja profesa kufundisha hesabu, alafu ajui matendo makuu manne ya hesabu, huyo profesa hata awe na Nobel Prize, kuna kitu tunaita kwenye shuleni Nobel Prize. Profesa wa hesabu ambaye hajui matendo manne ya hesabu ambayo ni basic, huyo sio profesa. Kwa hiyo mchungaji ambaye haelewi hata kwamba sheria zinatufanya tuishi kama binadamu, huyo sio mchungaji, huyo analeta kifo. Unaona? Mwanamke anapovaa suruali akapita hapa, wewe utasema ni sawa. Akipita huku akatongozwa na wanaume 20, kati ya hao 20 atawakataa wangapi? Kwa hiyo wewe unaweza ukasema hata akivaa nguo kubwa bado atatongozwa, lakini ile inakuwa afadhali. Kwa hiyo toka wana wa Israeli waanguke hapa duniani kumekuwa ni kiza na ujinga tu. Hapa duniani kumekuwa na dini na usingizi. Dini ni usingizi na ni pombe. Ndio maana watu siku hizi hata waendi kanisani. Ushaniona? Kanisani huwezi ukawaambia watu mwanamke haruhusiwi kuvaa suruali kwa sababu wanaleta makwazo.
Sababu yule yule mwanamke aliyevaa suruali ndo anayetoa kwenye sadaka 100,000. Utamwambiaje kuvaa suruali ni makwazo? Lazima ukubaliane, uanze kuleta visheria. Sijui wazungu siku hizi wanavaa suruali, wazungu wapi baba? Kwa hiyo hivyo ni vifo. Mimi nakuwa nimekaa zangu kanisani pale, nikiangalia huku mwanamke kavaa suruali ana maumbile mazuri. Hapo kuna kanisa kweli hapo? Eh? Yaani mimi nitakuwa nimeenda kanisani kuzini, sio kusali. Ushaona? Mimi nitakuwa nimeenda kanisani kuzini, sio kusali. Ndio maana watu wenye akili timamu siku hizi hawaendi kanisani. Kama kuna picha moja niliona Facebook, wanawake wamekaa pale mbele kanisani, wana vinguo vya umu. Alafu wale ndio wanaotoa sadaka milioni kikumi, milioni unatoa kikumi laki. Wewe kama mchungaji utamwambiaje mwanamke wa hivi? Amekuja na sketi mfupi, amekaa pale mbele, mwisho wa wiki anatoa kikumi cha 100,000.
Twende pale senta.
Wewe kama mchungaji utamwambiaje mtu kama yule?
Twende tukaende.
Kwa hiyo kanisani hawezi wakasema ukweli. Hiyo ni point namba moja. Kipengele cha pili, makanisani wana kitu kinaitwa hawalipi kodi. Kwa Kiingereza tunaita tax evasion, hawalipi kodi. Wewe kama haulipi kodi, inamaanisha wewe uko chini ya sheria, uko chini ya katiba ya nchi. Kama katiba ya nchi inasema kwamba kila mtu ana uhuru wa kufanya kitu chochote anachojisikia, ili mradi avunji sheria, ikiwemo na kuvaa nguo fupi. Ukiona unavaa nguo fupi havunji sheria ya nchi. Mtu anapovaa nguo fupi au mtu anapovaa suruali ya kubana, huyo havunji sheria. Kwa hiyo mtu anapokuja kanisani amevaa nguo fupi, na wewe umeanzisha kanisa lako haulipi kodi, hauna vigezo vya kumfukuza au kumkemea, kwa sababu serikali ambayo uko kwenye agano nayo inaruhusu watu kuvaa nguo fupi. Kwa hiyo wewe usipolipa kodi, inamaanisha unatakiwa umruhusu yule mtu afanye hivyo. Ndio maana manabii walijua, au wana wa Israeli au manabii walipokuwa wakitumwa, nenda kwa wana wa Israeli kawaambie hivi, walikuwa hawaendi kwenye masinagogi au mahekalu. Mfano kama manabii kama Nabii Amos, Nabii Ezekiel, na manabii wengine kama wakina Daniel. Nabii Amos hakwenda kwenye hekalu kuwaonya wana wa Israeli, alienda njia panda kama hivi. Sababu unapokuwa njia panda kama hivi, kila mtu anakuwa na nafasi sawa ya kusikiliza unachotaka kukisema. Kwa hiyo mimi ninapokuwa njia panda kama hapa, nina uwezo au naweza kusema kwamba Uislamu sio dini ya kweli na Ukristo sio dini ya kweli, nikawa na pointi zangu za msingi. Nikiwa njia panda kama hapa, nina uwezo wa kusema kwamba ushoga ni dhambi, lakini ukiwa kanisani, kwa sababu makanisa hayalipi kodi, kama haulipi kodi wewe inatakiwa ufanye serikali inachotaka. Serikali ikiruhusu ushoga, na wewe kanisani uruhusiwi kupinga. Kwa hiyo huo ndio ujinga uliopo makanisani. Mchungaji hawezi kusema ushoga ni dhambi kwa sababu halipi kodi. Sawa?
Kwa hiyo Yesu aliposema enendeni njia panda, alikuwa na maana yake. Kwa hiyo hii ni Mithali 1 mstari wa 20. Mithali 1 itaanzia 20. Hekima huita kwa sauti barabarani, hupaza sauti yake sokoni. Kwa hiyo Biblia inakwambia hekima anapatikana barabarani, au hekima hupaza sauti yake sokoni. Utaona Biblia inakwambia hekima yuko barabarani. Hekima hauwezi ukaikuta kwenye jumba linaloitwa kanisani. Unaona? Sababu unapoenda kanisani wanakufundisha tu mistari miwili au pesa na nini na vitu vyote ni mali ya Bwana. Akishamaliza hapo mnatoa sadaka, mnaondoka, unarudi nyumbani kama ulivyokuja. Kwa hiyo kanisani hakuna hekima. Kama unabisha, toa point. Toka uanze kwenda kanisani mwaka wa 10 huu umepata faida gani? Toka makanisa yaanzishwe yamemsaidia nini mtu mweusi? Au tukiongelea hapa Tanzania, sehemu yenye makanisa mengi ni Mbeya. Alafu vile vile kulingana na Wizara ya Afya, Mbeya ndio sehemu yenye ukimwi kuliko sehemu yoyote Tanzania, na ndio sehemu yenye makanisa mengi. Alafu Mbeya ndio sehemu ambao wanaongoza kwa watu kuzalia nyumbani, wanawake kuzaa wakiwa nyumbani, na makanisa yako mengi. Kila kona hapa Mbeya kuna kanisa. Kwa hiyo kinachoendelea kwenye makanisa ni unafiki. Yaani Mungu ni Mungu wa wana wa Israeli tu. Yaani Mungu au Yesu alikufa kwa ajili ya wana wa Israeli. Ndio maana Biblia inakwambia alikufa kuwaokoa waliokuwa chini ya laana ya sheria. Na kulingana na kitabu cha Danieli 9, laana ya sheria unaipata wapi? Laana ya sheria unaipata kwenye Torati. Hiyo laana ya sheria kwa nini iliwapata wana wa Israeli? Kwa sababu walikataa kuzitunza sheria ambazo kanisani unaambiwa zimepitwa na wakati. Unaposema sheria zimepitwa na wakati, inamaanisha hakuna maisha. Sheria ni sawasawa na maisha. Hata unapoenda stendi kuna utaratibu, zile ni sheria. Kila nchi ina katiba, zile ni sheria. Hata kanisani shemasi lazima akae kwenye mlango wa kanisa, zile ni sheria. Wewe huwezi tu kaingia kanisani ukakaa sehemu yoyote. Kuna sehemu ya wazee wa kanisa, kuna sehemu ya wachungaji. Wewe huwezi ukaingia kanisani alafu ukaenda kukaa sehemu wazee wa kanisa wanapokaa. Kwa hiyo kila sehemu kuna sheria. Ukienda pale rufaa kuna sheria, mwanamke haruhusiwi kuingia pale rufaa akiwa amevaa suruali. Hiyo ni sheria. Sheria ni nini? Sheria ni utaratibu na sheria ni maisha. Unaposema sheria zimepitwa na wakati kanisani, unamaanisha nini? Unatuambia tufe au? Yaani hata kama tuseme kardinali wa Tanzania anaitwa nani? Kardinali wa Tanzania aseme kwamba sheria zimepitwa na wakati, hilo ni jinga. Haijalishi kwamba ni kardinali au ni bibi yake na kardinali au papa. Papa aseme leo sheria zimepitwa na wakati. Wewe ukienda kwenye choo cha stendi lazima ugonge, hiyo ni sheria. Sheria zinapitwaje na wakati? Huwezi kuwa na jamii bila sheria. Ndio maana kuna katiba. Hauwezi ukatengeneza nchi bila kuwa na katiba. Ndio maana nchi ya Tanzania limekufa kwa sababu hakuna katiba. Huo ni mfano mzuri. Rais ana mamlaka kama Mungu. Kwa hiyo sheria haziwezi kupitwa na wakati.
Unapoenda kwenye dini za wenzetu, unapoenda kwenye historia ya dini, kwa mfano dini ya Kiislamu, kuna kitu kilikuwa kinaitwa jihad. Kwenye jihad kulikuwa kuna sheria zake. Kipindi cha jihad ulikuwa ni kipindi ambacho Uislamu ulikuwa unaenezwa kwa upanga. Wakija nje ya mji, kwa mfano kama hapa Mbeya, wanawaambia je, mnampokea Allah au Muhammad? Mara tatu, mkikataa upanga. Kwa hiyo kila kitu hapa duniani kina sheria yake, na Ukristo nao umeenezwa kwa uongo. Wakristo au wazungu wa mishonari walipokuja Afrika walikuja na Biblia, wanakwambia Mungu anatupenda wote, alafu baba wanazunguka wanakwambia wewe mtumwa unatakiwa umtii bwana wako, au nyinyi wa Afrika mlizaliwa kuwa watumwa kwa sababu ya hamu. Unaona, kwa hiyo itaenda kumalizia. Kwa hiyo mitume na manabii walikwambia hekima anapatikana wapi? Ndio maana hata kwenye kuna misemo inakwambia ishi mtaani upate kujua maarifa, kwa sababu unapotaka kuanzisha biashara lazima uwe mtaani ujue ni biashara gani inayolipa. Hata wewe ukiwa daktari lazima uende mtaani ukajue kuna magonjwa gani hapa Mbeya. Kwa hiyo hiyo ni hekima. Hekima inapatikana mtaani au hekima inapatikana njiani. Ndio maana na Yesu aliwaambia wanafunzi wake, enendeni njia panda. Yesu alivyowaambia wanafunzi wake enendeni njia panda, mkawaalike waje kwenye harusi. Kwa nini Yesu alisema enendeni njia panda? Naenda kusoma. Hii ni Mithali 1:20. Kwa nini? Kwa sababu hekima huita kwa sauti barabarani, hupaza sauti yake sokoni. Biblia inakwambia hekima huita barabarani na hupaza sauti yake sokoni. Kwa sababu mtu unaweza ukapita sehemu ukamkuta mtu anaongea ukamdharau wewe na kasuti kako na nini, umetoka kanisani, kumbe wewe ndio uelewi mambo. Unaona? Huita juu ya kuta, hutangaza penye malango ya mji, enyi wajinga, mpaka lini mtapenda kuwa wajinga? Kwa hiyo hekima anakuambia enyi wajinga, mtapenda mpaka lini kuwa wajinga? Na mjinga ni nani? Mjinga ni yule mtu ambaye hakai chini akafikiria mwisho wa siku kwamba maisha yangu yameendaje. Au mjinga ni yule mtu anayekuwa kanisani miaka 10, alafu baada ya miaka 10 hakuna kitu alichoongeza kichwani. Kwa hiyo hii ni Zaburi 85 kuanzia mstari wa 10. Anakuambia fadhili zake na uaminifu vitakutana, uadilifu na amani vitaungana. Kwa hiyo hauwezi ukapata amani pasipokuwa na uadilifu. Na uadilifu unatoka wapi? Kwenye sheria. Hauwezi ukawa na uadilifu pasipokuwa na sheria, ndio maana kuna katiba. Hauwezi ukawa na watu waadilifu kwenye nchi usipokuwa na katiba. Ndio maana sasa hivi nchi unaiona kama ilivyo, sababu hii hakuna katiba wala sheria.
Vile vile mtaani hauwezi ukawa na uadilifu pasipo kuwa na sheria. Hauwezi ukawa na kizazi kijasho pasipokuwa na sheria. Nitolee mfano mmoja. Biblia inakwambia mwanaume hauruhusiwi kulala na mwanaume mwenzako. Huo ni uadilifu na hiyo ni sheria. Unaposema sheria zimepitwa na wakati kanisani, tuseme papa wako unayemheshimu kasema sheria zimepitwa na wakati, tunaruhusu mashoga. Je, kuna taifa la kesho hapo? Kwa sababu mtu anapokuwa shoga inamaanisha huyo azaliani kwa kiwango fulani kwenye maisha huko mbele, vizazi 400, 800, 900 huko, vizazi 14 huko, kuna idadi ya watu hapa itapungua na uadilifu hautakuwepo. Kwa hiyo wewe, mtu yoyote awe ni kardinali, awe papa, awe ni shehe, anapokuambia sheria zimepitwa na wakati, huyo ni muongo na hana maarifa. Ni sawa na profesa wa hesabu anapokuja kufundisha hesabu, alafu anakuambia matendo yale makuu manne ya hesabu hayana maana, huyo ni mjinga. Kwa Kiingereza tunaweza kusema sheria ni basic za maisha. Sheria ndio maisha. Kwa mfano zamani walipokuwa wanasema mwanamke mzinzi anatakiwa afe, kwa sababu mwanamke mmoja anapokuwa mzinzi anasababisha matatizo mangapi kwa sasa hivi? Mwanamke mmoja mzinzi akipata ukimwi akatembea na mwanaume mmoja, yule mwanaume akatembea na mwanaume mwingine na mwanamke mwingine, yule mwanamke akatembea na mwanaume na akalala na mume wake, mume wake akatembea na mtu mwingine. Kwa hiyo yule mwanamke mmoja ambaye sio mwadilifu amesababisha vifo vya watu mtaani pote. Hayo ndiyo matokeo ya watu kufuta sheria. Zamani babu zetu, mwanamke yoyote ambaye ni kahaba alikuwa anapata adhabu yake, au jamii inamjua fulani ni kahaba, mke wa fulani ni kahaba. Kwa hiyo watu wanachokifanya wanamkwepa. Lakini sasa hivi kwenye hii dunia ambayo haina sheria, unakuta mwanamke mmoja ameambukiza ukimwi watu wote mtaani na bado linatembea. Tena ndio mwanamke lenye dharau kuliko wote pale mtaani. Kwa hiyo chimbuko lote la majanga hapa duniani kama 90% yanaletwa na watu kukosa uadilifu, yanaletwa na watu kusema sheria zimepitwa na wakati. Kwa mfano kifungu tulichosoma kinasema mwanamke haruhusiwi kuvaa mavazi yanayovaa mwanaume. Tuseme sasa hivi ni dunia iliyoendelea, tunamruhusu mwanamke avae mavazi ya mwanaume. Akipita hapa, sisi ni wanaume ambao tuna ni wazima, tuna afya zetu. Kwa hiyo kitakachotokea akipita hapa, hata kama hatutamsemesha tutamtamani. Ile tamaa inatengeneza dhambi. Tunaposema tamaa inatengeneza dhambi, tunamaanisha nini? Tamaa inatengeneza kusudio la kufanya mabaya. Kwa hiyo tu kile kitendo cha sisi jamii yetu kuruhusu wanawake wao wanavaa mavazi ya kiume, hilo ni chimbuko la matatizo mengi, kuanzia kwenye familia mpaka kwenye jamii. Kwa hiyo ndio maana Biblia inakwambia maarifa anapaza sauti barabarani, yuko sokoni, anawaambia enyi wajinga, mtakalia ujinga mpaka lini? Na ujinga mmojawapo ni wewe kuwa kanisani miaka 10 alafu hujabadilika mpaka leo. Sana sana wanachokuambia tu unaweza kufanya kitu chochote, Mungu anajua moyo wako. Fanya kitu chochote, Mungu anajua moyo wako. Hicho kitu kwenye Biblia hakipo. Au mambo wanaoambia kwamba njoo kama ulivyo kwa Mungu, njoo kama ulivyo kwa Yesu. Kama mimi nisipotaka mwanamke aje ametumika na Mungu, ndio hivyo hivyo, hataki mtu aliye anayekuja kama alivyo. Kama mimi nisipotaka chuma chakavu, na Mungu yuko hivyo hivyo.
Kwa hiyo wewe unapokuja kwa Mungu au unapokuja kwa Mungu unatakiwa utubu na ubadilike. Toba ni kubadilika na kuacha kufanya uliokuwa unafanya, unafanya mambo ambayo Biblia inaelekeza. Kwa hiyo nitaendelea. Tutaenda mstari wa 11. Uaminifu utachipuka katika nchi, uadilifu utashuka toka mbinguni. Naam, Mwenyezi Mungu atatuletea fanaka na nchi yetu itatoa mazao yake mengi. Uadilifu utamtangulia Mungu na kumtayarishia njia yake. Kwa hiyo hapa Biblia inakwambia uadilifu utaangalia kutoka mbinguni, ambapo kwa Kiingereza uadilifu tunaita righteousness. Na unapoenda kwa hilo neno righteousness inarudi kwenye sheria. Karibu mzee.
Nilikuwa nakuuliza makofi yako mazuri kabisa. Andaa tu kubiri nafurahi.
Kwa hiyo tunapoongelea uadilifu tunaenda kwenye neno la Kiingereza linaitwa righteousness. Na righteousness kwenye Biblia inaenda kwenye sheria. Kwa hiyo wana wa Israeli watakapokuja kutawala dunia, sababu ufalme wa mbinguni utakuwa hapa duniani,
Kweli?
uadilifu utaangalia kutoka mbinguni. Ndio maana kwenye Biblia anakuambia kwamba Yesu atayachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Sasa kusoma huo mstari.
Sasa mheshimiwa, nataka kusema kwamba Mungu ametuandalia mji mpya kutoka duniani, mji mpya hapo, mji hapa duniani.
Hey.
Hapana wewe. Kutoka huko hewani, nasema tu atatunyakua. Maana atatutoa hapo kwenda juu.
Ndivyo unavyoelewa hivyo? Haya bwana. Kwa hiyo tumeona kwenye Zaburi 85 anakuambia kwamba uadilifu utaangalia kutoka mbinguni. Kwa dunia tunayoishi sasa hivi hiyo ni ngumu kidogo. Huu uadilifu utaangaliaje kutoka mbinguni? Huu uadilifu utaangalia kutoka mbinguni Mungu atakapoanza kuwanyanyua taifa lake ambao ni wana wa Israeli waliosambazwa kwenye kila taifa hapa duniani. Wana wa Israeli watakapoanza kurudi jinsi walivyokuwa wanaishi zamani, kufuata sheria, kwenda njia panda kuhubiri, huo ndio mwanzo wa uadilifu, kuanza kuangalia kutoka mbinguni. Ndio maana Biblia inakwambia ufalme wa mbinguni uko ndani yako. Kama huyu mzee ameanza kuongea, anakwambia tutanyakuliwa, tutaenda kutafuta magorofa huko juu. Lakini Yesu aliwaambia watu ufalme wa mbinguni uko ndani yako. Kwa Kiingereza tunasema the kingdom of heaven is within, kwamba ufalme wa mbinguni uko ndani yako. Au ile akawaambia kwamba msiuangalie kwamba tazama sasa ufalme wa mbinguni unakuja. Ndio maana watu wanasema Yesu hawamuelewi, kwa sababu wewe hukupewa kuelewa. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake isifike sehemu kaanza kuangalia, tazama ufalme wa mbinguni unakuja. Akaendelea akawaambia ufalme wa mbinguni uko ndani yako. Alikuwa anamaanisha nini? Ufalme wa mbinguni uko ndani, kwa sababu wana wa Israeli watakapoanza kurudi kuzishika sheria na kumuita Mungu wao wa kweli, huo ndio mwanzo wa ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni ni wewe kuzijua siri za Mungu. Kabla Mfalme Suleiman hajapewa ule utukufu, alipewa maarifa. Na ndo huyu huyu Mfalme Suleiman anayokuambia maarifa yako njia panda. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni ulioko ndani yako ni maarifa. Unapoijua Biblia na kuogopa dhambi, huo ni ufalme wa mbinguni ukiwa ndani yako. Ufalme wa mbinguni si magorofa. Ufalme wa mbinguni sio sehemu ambayo tutaenda huko tutakuta magorofa.
Ah bwana mchungaji, nimekuona bwana.
Haya bwana, unaenda wapi kijana?
Sasa naenda chuo bwana.
Mbona chuo kimefungwa?
Mbona leo Jumamosi?
Ah, no,
Haya bwana, ngoja tumalizie hapa. Kwa hiyo nitasoma Zekaria 14 kuanzia mstari wa 16. Hii inakuelezea au unabii unaenda kuongelea ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani, sio kama Wakristo wanavyosema watakuta magorofa huko mbinguni. Ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani. Kisha kila mtu aliyesalimika kati ya mataifa yote aliyokuja kuushambulia mji wa Yerusalemu. Kwa hiyo hapa tunaongelea siku za mwisho, mataifa yaliyobaki waliokuja kuushambulia mji wa Yerusalemu. Tunaposema mji wa Yerusalemu tunamaanisha watu, sio mji majengo, kwa sababu Yerusalemu ni watu kabla ya sehemu. Kwa hiyo wakati mwingine kwenye Biblia wanapokuambia Yerusalemu au mji wa Yerusalemu au Yerusalemu au Israeli, inamaanisha wapi? Kwa sababu Israeli sio nchi, ni watu. Alikuwa ni mtu. Yakobo aliitwa Israeli na wanawake wakaitwa wana wa Israeli. Kwa hiyo tunaposema Israeli sio sehemu, Israeli ni watu. Na tunaposema kisha kila mtu aliyesalimika kati ya mataifa yote aliyokuja kushambulia mji wa Yerusalemu atakuwa akija Yerusalemu mwaka hata kwa mwaka kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii inaongelea nini? Hii inaongelea baada ya Yesu kuja, wale mataifa yatakayosalia hapa chini ya jua watakuwa wanaenda kuabudu Yerusalemu kama Malkia wa Sheba alivyofanya. Malkia wa Sheba alisafiri kutoka Ethiopia mpaka Yerusalemu kwenda kumuona Mfalme Suleiman. Na ule ufalme alioanzisha Mfalme Suleiman hapa duniani ni mfano wa ufalme wa mbinguni ambao utakuja. Kipindi cha Mfalme Suleiman, mataifa yote hapa duniani walikuwa wanaenda kutoa sadaka kwa Mfalme Suleiman. Kila baada ya muda fulani, kila taifa hapa chini ya jua walikuwa wanaenda kutoa sadaka kwa Mfalme Suleiman. Kwa hiyo hii kitabu cha Zekaria 14 kuanzia 16 kinakuelezea ufalme wa mbinguni utakapoanzishwa, mataifa yale yatakayosalia watakuwa wakienda Yerusalemu kuabudu na kutunza kitu tunaita sikukuu ya vibanda. Tuendelee. Mwenyezi Mungu wa majeshi aliye mfalme na kuazimisha sikukuu ya vibanda. Kwa hiyo kama nilivyosema, na sikukuu ya vibanda utaikuta kwenye Mambo ya Walawi 23. Wana wa Israeli walikuwa wanasherehekea kitu tunaita sikukuu ya vibanda. Kwa Kiingereza tunaita the Feast of Tabernacle. Kwa hiyo mataifa yote yatakayosalia baada ya Yesu kuja hapa duniani watakuwa wakienda Yerusalemu mwaka baada ya mwaka kumwabudu tunayemwita Yesu. Alafu akakuelezea pale 17, iwapo taifa lolote halitafanya kama ilivyoandikwa hapa, adhabu yake itakuwa kama ifuatavyo. Iwapo taifa lolote duniani halitakwenda Yerusalemu kumwabudu Mwenyezi Mungu wa majeshi aliye mfalme, basi mvua haitanyesha katika nchi yako. Hebu sogea, sogea, inaweza isikike. Kwa hiyo Biblia inakwambia kwa yale mataifa ambayo hayatafanya hivyo, ambao hawataenda kumwabudu mnayemwita Yesu Yerusalemu, Na hii pia inaonyesha ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani. Hapa duniani hapotei mtu hapa, sijui kunyakuliwa uende wapi, hakuna kitu kama hicho. Anapoongelea unyakuo anamaanisha kitu tofauti na kinachofundishwa. Na anapoongelea Yerusalemu mpya itashuka kutoka mbinguni, haongelei majengo yaliyotengenezwa kwa glass. Yerusalemu inaongelea wana wa Israeli, na atakayenyakuliwa ni mwana wa Israeli tu. Huo unyakuo uko hivi. Baada ya vita ya nyuklia na Yesu kuwa amekuja, atawanyakua wana wa Israeli, tunawaita wateule 12,000 kutoka kila makabila 12 ya Israeli, kutengeneza watu 144,000. Hiyo ndio Yerusalemu mpya. Wale 144,000 wateule kutoka makabila 12 ya Israeli, hiyo ndio Yerusalemu mpya. Na hao ndio watu ambao watachukuliwa na vitu tunaita pepo za kisulisuli. Uangamivu ukiwa unaendelea hapa duniani, wao watachukuliwa, wataenda juu, alafu baadaye watarudi wapi? Yerusalemu. Kwa hiyo tunaposema Yerusalemu mpya ikashuka, inaongelea wale wateule 144,000, sio majengo. Yerusalemu sio magorofa. Unaona, Yerusalemu sio magorofa, Yerusalemu ni watu. Na Biblia inaposema misingi ya ule mji sijui utatengenezwa kwa topaz, utatengenezwa kwa emerald, hiyo haimaanishi msingi kama msingi wakati mwingine. Sababu unapoenda kwenye vile vita vya samani, yale mawe 12, yale mawe 12 yanamaanisha makabila 12 ya Israeli. Na unaposema Yerusalemu ambao ni watu, itakuwa ni mjumuiko ya watu kutoka yale makabila 12 ya Israeli, sio mawe wala misingi. Kwa hiyo Biblia haiongelei majengo, inaongelea watu. Kabla mataifa hayajapewa sehemu za kuishi hapa duniani, yalikwisha kuwa mataifa tayari. Kwa hiyo taifa halitengenezwi na ardhi, taifa linatengenezwa na watu. Hebu ikate hiyo.
Naam.
Ikate hiyo
Sawa.